Kweli ni salafi na mwinginewe. Sisi tunasema kwamba Ibn Sirin rahmatullahi alayhi anasema inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Ikiwa wewe ni salafi, Ibn Sirin anasema kwamba kwa hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Imeeleweka? Na huu ndio msingi katika Uislamu, kwamba Muislamu anatakikana aangalie ni wapi anachukua dini yake. Sasa ukiwa mwenyewe huchagui, kwa huyu wachukua, kwa yule wachukua, sasa usimlaumu ambaye, au usiukalaumu utakapokuwa wewe unayumbishwa. Usilaumu utakapokuwa unayumbishwa. Hiyo ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili, mimi sielewi ule undani wake jinsi ulivyo, lakini umeeleza wewe kwamba waliitwa viongozi wa salafu kuhusiana na jinsi mjadala au ni kitu gani ambacho kimejiri, alafu yule bwana akatumia message na vitabu. Mimi ninavyofahamu, hizi ni kadhia binafsi, hizi ni kadhia binafsi, hazina taalluq na dawa. Kosa alifanya mtu fulani na mtu fulani, mathalan tujalie ni kosa, bado haijakuwa ni hujuma katika dawa, kama nilivyotangulia kusema. Nitakupa mfano. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala alikuwa akiituhumu na kuitukana serikali ya Saudi Arabia, bali alikuwa akiunga mkono hata kukufurishwa. Sisi tutasema makosa, alikuwa kakosea katika hili, na ndiyo maana yeye katika kukosea kwake alitaraja, akazungumza wazi kanda nzima kwamba haya nilikuwa niliyofanya ni makosa. Sasa hebu angalia alim mwanachuoni kama huyu ambaye amefanya kosa kama hili na akataraja, vipi mwingine katika tulabul ilmi? Bila shaka kukosea kwake yeye na kutaraja kwake yeye, kama ikiwa aliyoyafanya ni makosa, basi ni aula kwake yeye kutaraja. Ama itapokuwa zinazungumzwa kadhia maalum binafsi, fulani kafanya hivi, kama kweli dawa hii ya salafi, mbona fulani kampiga mke wake? Sasa masala haya yanataalaki gani na masala ya dawa ya salafi? Unaona, kwa hiyo inakuwa ni masala binafsi binafsi, lakini si tuangalie ule msingi wa dawa. Anapokosea mtu katika mambo, haichukulii kwamba ndio dawa ilivyo. Kosa la Muislamu sio kwamba Uislamu hauko katika haki. Si leo makafiri wa watukana Waislamu wakiwaambia dini gani nyinyi? Nyinyi mwaingilia wanawake kwa nyuma. Wallahi wanazungumza maneno kama haya, lakini wao kumbe wengine mapadre wao ndio wanaolewa. Lakini matatizo au makosa wanayofanya baadhi ya Waislamu, mtu ataka kuutukana Uislamu ni insafu. Sasa kosa analifanya mtu katika dawa, mimi mwenyewe binafsi kama sisi tunapozungumza tunazungumza tunaikosoa manhaji nzima kwamba manhaji hii imepinda kwa sababu haina alwala walbara, manhaji hii haiko sawa sawa. Usikosoe mtu binafsi, yeye ni mwanadamu, hupatia na kukosea. Nimeeleweka katika nukta hiyo. Ama nukta nyingine, shekhe wenu Qasim Mafuta kaiba mbuzi, ha? Maneno haya yatoka kwa Salim Abdurrahim Barahiani, si ndio? Hii ndio aliyozungumza, lakini na wasiwasi kwamba hayuko tayari kufanya mubahala. Mimi naona kwamba haya ni mambo ya binafsi. Mimi sikumjibu chochote katika hili kwa sababu halihusiani na dini, na Mola wangu Allah ndiye shahidi katika hili. Najua maneno tu yanazungumzwa ambayo si ya haki na hayawezi kunidhuru mimi wala hayawezi kudhuru dawa. Ndio maana mimi sikujibu chochote, pamoja na kwamba ukweli uko sampuli yake, yaani una sampuli yake vingine na vile anavyozungumza yeye. Umenielewa? Mathalan tujalie ni kweli, mimi nazungumza kwa mifano kwamba tujalie ni kweli, haya dawa imedhurika nini? Ndio dawa salafi si kweli? Ha? Ndio sio haki. Mimi nataka kidume kimoja kijitokeze siku moja kilete ithbati, kwa sababu albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Hoja dalili inatakikana isimamishwe kwa yule mwenye kudai. Unapodai kwamba jambo fulani mtu fulani kalifanya jambo kadha kadha kadha, hal dalili kwa sababu ushahidi huu na huu na huu na huu.
Basi aseme wazi. Alafu yule mwenye kupinga, mwenye kutuhumiwa alete kiapo. Sasa mimi nikisema mathalan sasa hivi nikitamka wallahi wabillahi watallahi, yanayozungumzwa ni dhidi yangu ni uongo, wa la'natullahi ala alkadhibin, halete ushahidi na wewe uko na utakuwa huna. Sasa utaingia katika wale wale innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Sasa kuna pili habari, mimi nasema hivi, yashazungumzwa mengi, lakini vifua vyetu sisi ni vipana, walillahi alhamdu, nasalullah athabat. Tutanyamaza kimya, lakini sisi tutapogeuka kuzungumza ukweli, mfano mimi nilizungumza ukweli, nataka nikupigie mfano, na mimi nina mifano mingi ya watu wengi ambayo ni hai, ambayo nyinyi hamwezi kuikubali, lakini kama nitazungumza basi kila mmoja atakwenda mahakamani kwenda kudai mabilioni ya pesa, na sina za kuwapa, sina shilingi ya kuwapa. Mimi nilizungumza katika uwanja wa Tangamano kwa sababu umechokonoa, na mimi si maudhui yangu, kwa sababu kadhia na malafu ya Salim Barahiani mimi nishaifunga, amekwisha, hana cha kusema tena. Na ushahidi wa kuwa amekwisha ni mimi nilipofanya muhadhara nikazungumza, nikasema hizi taratibu na system za hizi taasisi zinapokwenda zinakwenda kisufi. Sasa hizi ni taratibu za kihurafi za kisufi zile ambazo nyinyi mlikuwa mkizipiga vita, kwamba watakikana wewe kun lada sheikhi kalmayit lada almughassil, kuwa mbele ya shekhe kama vile maiti mbele ya muoshaji. Usiseme chochote, usiulize shekhe akila milioni 10 usiulize, akila milioni 20 usiulize, usikaa kimya. Nikatoa mfano nikasema kuna kipindi ilitokea huyu bwana kwa kupitia taasisi yake hii zilichukuliwa pesa zikajengwa nyumba ya mke wake, sadaka za Waislamu zinazochangwa imejengwa nyumba ya mkewe. Sasa mimi sizungumzii swala kujengwa nyumba ya mkewe, bali akaja mtu akahoji, inakuwaje? Mbona hizi pesa za Waislamu zimechukuliwa zimejengwa nyumba hii tena kwenye kiwanja chako? Unaelewa? Ile ilikuwa ni ishu kubwa, ikaonekana kwamba hii ni kosa. Yakajengwa mazingira ya yule mtu aliuliza swali hili akafukuzwa na mabarua yakaandikiwa. Nikasema hizi ni system za kihizbi, ndivyo wanavyokwenda, wanapopokonyana mali. Na si hawa tu, na wengine wengi. Leo naitwa jambo kwamba hili la Waislamu, kama ni shule hii ni ya Waislamu, watu waanze kwa nguvu zote, alafu wazunguka wachache wanajisajili na kila kitu, yabaki shule yao, wengine nyote out. Hizi ni system za kihizbi. Sasa kama tutaje mfano mmoja, huu ni mmoja tumemtaja mmoja, hata tungetaja wengine 10. Huyu bwana baada ya kutajwa hivi, akaenda kwa wakili wake, akakutana naye, akamwelezea kadhia ilivyokuwa, na hapo nyuma tayari kishatukana na maneno kama hayo aliyozungumza. Si hayo, tukazungumza mengi. Mimi nikanyamaza kimya, lakini nikazungumza ili hali halisi ilivyo, na ni kweli ambayo nasema wallahi wabillahi watallahi, imethibiti kwamba yeye kafanya hivyo kwa ushahidi wa wanaume 40 waliokuwa na akili. Akitaka hata watu 40 walio na akili timamu hataupata. Lakini leo amekwenda kwa wakili wake, ameandika barua, yeye kaandika barua na mwenzake kaandika zake kwamba wananidai fidia milioni 400 ni walipe, si wapi hata shilingi 4 za Tanzania. Sasa watakwenda mahakamani, kwa sababu muda ushakwisha, watakwenda mahakamani, itakuja barua kwamba wewe umekashifu na kudha. Tayib, mtasikia siku nyingine kafungwa, kwenye magazeti imetangazwa. Si wa mwanzo, mimi si wa mwanzo, si ndio? Au nitakuwa mimi wa mwanzo? Basi maajabu duniani, mtu fulani kafungwa, ni ajabu. Lakini ule ukweli ambao uko hauwezi kubadilika hapa duniani na akhera, hauwezi kubadilika. Na sisi tunazungumza vitu kwa point, hatuzungumzi tu hivi hivi mtu aropoka, ushahidi huko. Sasa naende tuwaambie tangulia, sisi tutakuja huko, mnaelewa? Sasa hizo kashfa na propaganda, nini sasa hivi tarajieni kubwa kuliko hizo, na sisi tutasubiri, wallahu maana. Lakini hizo ndio sera na sistimu za mahizbi walivyo duniani. Kwa hiyo watambue tu hivyo, sisi tutasubiri Na udhia wao kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asubiri, wa a'rid 'anil kafi al-mushrikin wa a'rid 'anil jahilin wa nahnu na'rid anhum. Lakini pale kwenye ukweli sisi tutasema wala nakhafu fillahi lawmata laim. Mimi sipendelei kwa sasa hivi masala ya kumzungumzia Salim Barahian na nini yazungumze zungumze, kwa sababu malafu yake ishafungwa. Sisi tumezungumza hujja na dalili, badala ya kujibu hujja akimbilia mahakamani. Sasa si tushafunga hapo, mazungumzo yashakwisha. Aliyosema tumeyajibu na hoja tulizozitoa mpaka leo zimemng'ang'ana, hawezi kutoka katika hizo, na si yeye, tunawasubiri wengine wasimame, lakini wajua watakimbilia mahakamani.